Mpenzi mtazamaji wa TimesMajira TV, bado tupo katika maonyesho ya madini ambayo yanafanyika hapa wilayani Ruangwa, na hapa tupo kwenye banda la Sheva Hardware ambapo tunakwenda kuzungumza na mkurugenzi wa Sheva Hardware ili azungumzie kile ambacho wao wamekuja nacho kwenye maonyesho haya ya madini. Sasa mimi nakupeleka moja kwa moja, yeye mwenyewe anakwenda kufunguka mengi uwepo wao hapa na kile ambacho wamekuja nacho. Kwa hiyo atajitambulisha anaitwa nani na atatuambia mengi zaidi.
Kwa majina naitwa Marystella Temba, ni mkurugenzi wa kampuni ya Sheva Hardware. Sheva Hardware ni kampuni inayojihusisha na usambazaji wa vifaa vya ujenzi kwa jumla, lakini pia tunafanya shughuli za ujenzi kwa maana ya construction. Kwenye maonyesho haya ya madini tumekuja na vifaa kwa ajili ya usalama, hasa wakiwa kule katika uchimbaji wa madini. Tunaweza kusema safety tools. Tumekuja nazo hapa, tuna hayo makoti, tuna reflector, tuna kofia, hawa tuna na vifaa vingine ambavyo wanavitumia kwenye prosesi zao za kusafisha madini kama chokaa pale tuko nayo pia. Ndio vifaa ambavyo tumeleta kuonyesha hapa.
Yes, tumeona uzinduzi kwa mara ya kwanza kabisa mkoa wa Lindi umezindua sasa uwepo kwamba madini yanapatikana hapa na nyinyi ni wasambazaji wa vifaa.
Ndio.
Labda mnawaeleza nini sasa wadau na hasa kwenye sekta madini?
Okay, nafikiri wadau wa sekta ya madini, hii ni kama waking up call, wanaamshwa kwamba fursa zipo, maeneo yapo. Kwa hiyo ni wakati wao wa kuja na kuexplore fursa ambazo zinapatikana hapa Ruangwa kwa madini mbalimbali ambayo yanapatikana. Sisi kama wadau wa madini kupitia kwenye hardware tunawakaribisha ofisini kwetu. Tuna ofisi hapa Ruangwa na tuna ofisi pia Dar es Salaam. Ruangwa hapa tuko baada ya magereza, tuna ofisi pale. Vifaa vyote ambavyo vinahitajika vya hardware katika shughuli zao za madini zinapatikana ofisini. Kwa hiyo nawakaribisha sana.
Na mtandao wenu ukoje sasa ukiondoa Ruangwa? Unajua Tanzania ni karibia nchi yote hii imebarikiwa kwa eneo la madini. Labda mtandao wenu ukoje, wigo wenu ukoje?
Ndio. Okay, tumeanza na Ruangwa kwenye eneo la madini, lakini tuna plani ya kutanuka kwenye sehemu nyingine za madini. Lakini pia kwenye vifaa vya ujenzi sana sana tumebezi kusini, Lindi, Mtwara, Songea, na tuna plani kupanua wigo zaidi kuwa supplier nchi nzima. Sisi kwetu cha kwanza huduma bora, lakini pia kwenye hardware kuna challenge ya vifaa kutokuwa imara au kutofikia standard fulani. Lakini sisi tuna supply kifaa according to standard, especially kwenye nondo, kwenye bati, tuna supply kutokana na kifaa ambacho tunajua kimepita TBS, kimepata certificate, ndicho ambacho tunaweza kusupply. Sisi mostly tunadeal sana na project, na kwenye project tuna chochote ambacho tuna supply kwenye project tunapeleka pamoja na certificate ya TBS kwa maana kuhakikishia ubora wa vifaa ambavyo tuna supply. Sana sana tunafanya kazi na halmashauri kwa kiasi kikubwa. Nafikiri 70% mpaka 80% ya wateja ambao tunafanya nao kazi ni halmashauri. Lakini pia ni wito kwa halmashauri nyingine, tunawakaribisha kwa ajili ya kufanya nao kazi. Na kwenye halmashauri, kwenye miradi yao ambao wanajenga kama madarasa, hospitali, mabweni, sisi tunatoa huduma ya ujenzi pia. Kwa kama kuna halmashauri ina miradi, sisi tunatoa kujenga na kusupply kwenye hiyo miradi. Kwa hiyo tuko full. Sisi tuko open na tuko open kudiscuss terms ambazo anakuja nazo mteja, kama ambazo zinaendana na terms za ofisini kwetu tunafanya nao kazi. Hatuko rigid, tunaweza kubadilika kutokana na project. Sababu kila project inakuja na mabadiliko yake na terms zake. Kwa sisi we are open to discuss the terms. Nakaribisha watu wote kufanya kazi na sisi, sio tu kwenye project, sio tu watu wa madini, lakini hata kama mtu ana ujenzi binafsi anataka kujenga, tuko wazi kwa ajili ya kuhudumia, tunafanya kazi 24/7. Sisi tuna ofisi Dar es Salaam, Kinondoni Studio, lakini pia kama headquarter barabara ya Kanisani kwa Pinda, mtaa wa Kazibure, lakini pia tunapatikana Ruangwa, baada ya magereza, njia ya kwenda Nachingwea.
Sina shaka yoyote kwamba umepata kilicho bora kutoka katika banda hili la Hardware na umemsikiliza hapa mkurugenzi wa Hardware amedadavua mengi, amezungumza mengi juu ya shughuli zao wanazozifanya na amewakaribisha wadau kwenye sekta madini kuweza kuchangamkia vifaa mbalimbali ambavyo wao wanasambaza hapa. Amezungumza hapa kuna viatu, Kuna majembe, kuna sururu, kuna kofia ngumu, kuna tochi zile za kuingia mgodini. Hizi zote wanadili nazo hapa Hardware. Sasa kazi ni kwako tu kuchagua unataka nini tena, na mkurugenzi ameshakwambia vitu vyote vinapatikana hapa. Bado sisi tuko kwenye viwanja hivi vya maonyesho ya madini hapa wilayani Ruangwa na tutaendelea kukuletea, lakini kwa sasa bye bye.